Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Karibu Day 2 News. Hii ni kalamu ya Charles William na huu ni mwendelezo wa simulizi inayohusu maisha ya mwanasiasa mkongwe hapa nchini, Dr. Willibroad Peter Slaa. Kama ulikosa sehemu ya kwanza ya simulizi iliyosimulia maisha yake kuanzia kuzaliwa kwake, kusoma na mpaka kuja kuwa padri na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kisha kugombana na baadhi ya maaskofu na kujiuzulu wadhifa huo, basi unaweza kutazama kwa kuandika maneno Dr. Slaa Padri Mtata. Naam, ukishaandika maneno hayo utaiona simulizi hiyo nzito kabisa. Sasa kama Day 2 News tulivyokuahidi, leo ni simulizi ya Dr. Slaa kuhusu alivyoingia kwenye siasa baada ya kuachana na upadri. Hii ni sauti ya presenter Kiraka Zungu ikitiririka na maandishi ya kalamu ya Charles William. Karibu na uenjoy. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Baada ya kukoma kwa utumishi wake ndani ya kanisa Katoliki kwa ombi maalum la kujiuzulu upadri aliloliwasilisha mapema mwaka 1991 na kupata ruhusa, sasa Dr. Slaa aliyerejea maisha ya uraiani na kuamua kujikita kwenye shughuli za kibiashara pamoja na kufanya kazi na asasi ya kiraia ya shirika la wasioona Tanzania, Tanzania Society for the Blind TSB, akiwa kama mkurugenzi mtendaji wa shirika. Dr. Slaa akiwa ni mfanyabiashara ya usafirishaji, akinunua malori mawili likiwemo moja lenye usajili TZB 1371 iliyokuwa na uwezo wa kubeba tani 10 pamoja na Ford yenye uwezo wa kubeba tani 7. Wakati huo huo akijikita kwenye kilimo katika shamba lake lililokuwa na zaidi ya ekari 200. Wakati huu ulikuwa maisha yake yakitawaliwa na biashara pamoja na shughuli za asasi za kiraia, ambapo moja kati ya mafanikio makubwa aliyoyapata ilikuwa ni kubuni na kuanzisha shirika lisilo la kiserikali la Comprehensive Community Based Rehabilitation in Tanzania, kwa kifupi CCBRT, lengo likiwa ni kuhudumia walemavu wa aina zote, hasa watoto. Habari kufikie kutoka Day 2 News kuwa CCBRT mnayoiona leo ikitoa matibabu kwa watoto na wanawake wenye matatizo mbalimbali wanaosafiri kutoka pembe mbalimbali za nchi, ina mkono wa Dr. Willibroad Slaa moja kwa moja katika kubuniwa na kuanzisha kwake. Sasa ni vipi Dr. Slaa aliacha biashara na shughuli zake katika asasi za kiraia na kuingia kwenye siasa alikojenga jina kubwa sana mpaka leo? Fuatana nasi. Ilikuwa ni Jumanne ya tarehe 11 Aprili mwaka 1995, ikiwa ni miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi tangu Tanzania ilipofuta mfumo wa vyama vingi mnamo mwaka 1965. Daktari Willibroad Peter Slaa akiwa baada ya kuingia ofisini kwake katika shirika la wasioona Tanzania ambako yeye alikuwa mkurugenzi mtendaji, ghafla anakutana na wazee sita kutoka Karatu. Wazee hawa walikuwa ni Daniel Pareso, rafiki yake wa siku nyingi sana, akiwa na Padri Reginald Bare ambaye alisoma naye darasa moja la upadri. Mwingine aliyekuwepo alikuwa ni mzee Dijovita Stefano, mzee Awaki Shauri, mzee Steven Niima na Padri Dominic Rahihi. Mapigo ya Dr. Slaa alianza kwenda mbio akijiuliza ni nini kimeuleta ujumbe huu mzito wa watu mashuhuri kutoka Karatu hadi ofisini kwake Dar es Salaam. Baada ya soga mbili tatu, wazee hawa wakaamua kupasua mbarika. Mzee Jovita alisimama na kumwambia Dr. Slaa, sisi ni wazee kutoka vyama mbalimbali hapa nchini. Tunawakilisha CCM, TLP, NCCR Mageuzi na Chadema. Tumekuja hapa na mapadri wawili uliosoma nao na tumetumwa na wananchi wa Karatu kuja kukuomba ugombee ubunge katika uchaguzi mkuu, na wananchi wanataka ugombee ubunge kupitia chama chochote cha siasa utakachokitaka wewe. Ujumbe huu mzito wa wazee ulimshtua Dr. Slaa na akaamua kuwaomba wampe muda kabla hajawajibu jibu, huku akitaka afike kwanza Karatu ndipo atoe majibu ya ombi hilo. Ndipo usiku wa Mei 15, 1995 Dr. Slaa alipoingia Karatu ili kufanya utafiti kuhusu kukubalika kwake.
Akiwa na marafiki zake walizunguka tarafa ya Barai, Endabash, Mbulumbulu na Karatu mjini, ambako kote huko alibaini upepo mwanana unaolivumia vyema jina lake katika nafasi ya ubunge. Tarehe 17 Mei aliamua kukutana na wazee ili kuwapa majibu ya kukubali kugombea ubunge. Hivyo alipanga kukutana nyumbani kwa mzee Daniel Pareso, na alipofika alikuta watu takriban 200 kutoka tarafa zote nne za Karatu, wakiwemo watu mashuhuri wa wilaya hiyo. Dr. Slaa alitoa tamko kuwa atagombea ubunge kupitia CCM kwa sababu, na ndipo ikaundwa kamati ya uchaguzi ya kumsaidia kusaka ushindi na rasilimali. Presha ilikuwa kubwa katika vita hii ya uchaguzi, kwani mpinzani mkuu wa Dr. Slaa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Karatu alikuwa ni mbunge anayemaliza muda wake, Patrick Kuoro, ambaye alikuwa ni kigogo mzito ndani ya CCM kutokana na historia yake ya kuwahi kuaminika kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo waziri katika zama za serikali ya awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Dr. Slaa na Patrick Kuoro walichuana vilivyo katika kura za maoni za ubunge ndani ya CCM, huku Dr. Slaa akifanikiwa kumgaragaza kigogo huyo ambaye kwa sasa ni marehemu. Kuoro hakukubali kushindwa, ndipo akakata rufaa katika mkoa wa Arusha ambayo hata hivyo ilitupwa, huku matumaini yake yakibaki kwa halmashauri kuu ya CCM NEC ambayo ilikuwa inasubiriwa kuketi Dodoma ili kuidhinisha matokeo hayo ya kura za maoni. Wakati joto likiwa limepanda, mbunge wa Hanang Frederick Sumaye alimfuata Dr. Slaa na kumwambia, twende Dodoma, nasikia Mheshimiwa Matthew Kweresi, mbunge wa Babati ambaye ni swaiba mkubwa wa Mheshimiwa Kuoro, wamepanga ilia kubwa dhidi yako. Katika simulizi aliyowahi kueleza kupitia kitabu chake kinachojulikana kama Nyuma ya Pazia, Dr. Slaa anasema alikataa kata kata kwenda Dodoma ili kumpigia magoti mtu yoyote kunusuru jina lake lisikatwe na halmashauri kuu ya CCM NEC, na muda mfupi baadaye aliyoambiwa na Sumaye yalitimia. Siku nne tu baada ya jina la Dr. Slaa kufekwa, wanachama wa CCM waliompigia kura za maoni hawakukubali. Walijikusanya watu 60 kutoka Karatu na wakakodi basi la Mtei Express mpaka Dar es Salaam. Wakamwambia kuwa kwa kuwa mbunge huchaguliwa na wananchi na sio NEC ya CCM, basi wao wanataka Dr. Slaa agombee ubunge kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995. Wakamwambia kwamba tayari wamepita ofisi za Chadema Arusha na kumchukulia fomu ya kuwania ubunge na kumjazia, na kilichosalia ni saini yake tu. Dr. Slaa alishangaa ni kwa vipi watu wale kutoka Karatu wakiongozwa na mzee Daniel Pareso wamemchukulia fomu ya Chadema na sio chama kingine cha upinzani kama NCCR Mageuzi kilichokuwa na nguvu kubwa zaidi wakati huo. Alijulishwa kwamba tayari CCM walishapenyeza rupia kwa vyama vyote vya upinzani ili visimamishe wagombea haraka haraka na geresha ambao wangeziba nafasi ya Dr. Slaa kugombea, na kwamba chama pekee ambacho walikuwa hawajafikia ilikuwa ni Chadema. Dr. Slaa aliamua kukubali ombi la wazee, ambapo baada ya wao kuondoka kurudi Karatu, yeye aliwasha gari mkuku mkuku kwenda kwa swaiba wake mkubwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mbunge wa Monduli. Naam, najua utakuwa umeshtuka, lakini taarifa ikufikia kutokea hapa Day 2 News kuwa Edward Lowassa na Dr. Slaa walikuwa ni maswaiba wakubwa sana kabla ya Dr. Slaa kuhamia upinzani. Dr. Slaa alihitaji kumsikiliza kwanza Lowassa ndipo afanye uamuzi wa kujiunga na Chadema au la, katikati ya joto la uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi. Baada ya Dr. Slaa kula nyama za kutosha pamoja na supu nyumbani kwa Lowassa, ndipo alipopata nafasi ya kuteta kwa faragha kuhusu hatma yake ya kisiasa. Ni The Don Edward Ngoyai Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli, ndiye alimwambia Dr. Slaa kama kweli wananchi walikodi basi kukutafuta mpaka Dar na kukufuata kukushawishi ugombee, basi usirudi nyuma. Baada ya kauli ya Lowassa kumwambia Dr. Slaa asisite kwenda Chadema na kugombea ubunge, mwanasiasa huyo hakukawia, kwani kesho yake alienda na kujiunga na Chadema kukamilisha kujaza fomu zake za kugombea. Na kwa kuwa alikuwa mgombea pekee wa Chadema, hapakuwa na mchakato mrefu. Dr. Slaa anasimulia mkasa huu kwa kusema alijiunga na Chadema bila hata ya kumjua mwenyekiti wa Chadema Edwin Mtei. Alijiunga na Chadema bila hata kujua sera yoyote ya chama hicho na bila hata kujua wala kusoma katiba yake. Siku ya kurudisha fomu ya kugombea ubunge ilikuwa ni balaa la unju bini unuk, kwani kulikuwa na maandamano makubwa sana ya wananchi kumsindikiza, wakiwemo kina mama waliosukuma mikokoteni yenye madumu matupu ya maji ili kuonyesha kilio chao cha shida ya maji. Katika mikutano ya kampeni ya Dr. Slaa, viwanja vilikuwa vikijaa pomoni, licha ya kwamba alizuiliwa kufanya kampeni katika viwanja vyote vya katikati ya mji kwa madai kuwa tayari vimefanyiwa booking na CCM. Siku ya kupiga kura ilikuwa ndefu kweli kweli, kwani ilitawaliwa na matukio mengi sana. Moja ya matukio yaliyotokea ilikuwa ni mgombea wa CCM kujaribu kukimbia na sanduku la kupiga kura katika kituo kimoja kabla ya wananchi kumdhibiti na kumwangushia kipigo kikali. Tukio lingine la kushangaza lilikuwa ni askari wa mgambo kumteka na kumpa kipigo msimamizi wa uchaguzi kwa madai ya kutowalipa posho zao, hali iliyolazimu Dr. Slaa na wagombea wenzake kwenda kumnusuru. Ilibidi Dr. Slaa ampigie simu mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiyo bosi wa msimamizi wa uchaguzi ili atoe majibu kuhusu malipo ya mgambo, huku mwakilishi wa mgambo akisikiliza simu hiyo, ndipo alipoahidi kuwalipa mgambo hao, nao wakamwachia msimamizi wa uchaguzi. Zoezi la kuhesabu kura lilipoanza, wananchi walijaa eneo la tukio huku wakiimba kwamba matokeo yakibadilishwa tu hata mfupa wa msimamizi wa uchaguzi hautaonekana. Baada ya kura kuhesabiwa, msimamizi wa uchaguzi alimtangaza Dr. Willibroad Peter Slaa kuwa mbunge mteule wa Karatu kwa mwaka 1995 mpaka mwaka 2000. Chereko, nderemo na vifijo vikatawala Karatu mjini katika eneo la kutangazia matokeo, huku mgombea wa CCM Patrick Koro akiyapinga matokeo hayo na kuamua kufungua kesi mahakamani ambako nako alishindwa. Naam, hivi ndivyo safari ya Dr. Slaa kukihama Chama cha Mapinduzi na kuingia katika siasa za upinzani mwaka 1995 ilivyokuwa. Hii ni kalamu ya Charles William kupitia Day 2 News, na sauti ya Zungu ndiyo inayosimulia visa na mikasa ya maisha ya Dr. Slaa. Sasa kunywa bilauri ya maji na sharubati, kisha tuendelee na simulizi za maisha ya Dr. Slaa akiwa mbunge wa Karatu. Picha linaendelea.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Baada ya kuchaguliwa kwake kwa kishindo kuwa mbunge wa Karatu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnamo mwaka 1995, Dr. Slaa alianza kupambana na changamoto za wananchi waliomchagua, huku kubwa zaidi lililokuwa likitatiza wananchi wa Karatu ilikuwa ni tatizo la ukosefu wa maji safi na salama ili kukidhi mahitaji ya matumizi ya kila siku. Dr. Slaa alikuwa ni miongoni mwa wabunge wanne tu wa Chadema walioingia bungeni katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, katika kipindi kilichokuwa na mazingira magumu ya kufanya siasa za upinzani kutokana na watumishi wengi wa serikali kutokuwa na uelewa mpana unaotosheleza kuhusu siasa za vyama vingi. Dr. Slaa anasema akiwa mbunge wa Karatu kupitia upinzani, alikuwa akikimbiwa na mkurugenzi wa halmashauri kila alipokuwa akienda ofisini kumwona ili kujadiliana naye kuhusu utatuzi wa changamoto mbalimbali za wananchi. Palikuwa pakichimbika pia baina ya mbunge wa Karatu Dr. Willibroad Slaa na mkuu wa wilaya ya Karatu Kapteni Anthony Malei, kutokana na madai kuwa mkuu wa wilaya huyo alikuwa akitumika kumhujumu mbunge. Moja kati ya swala lililoingiza katika mgogoro mzito ilikuwa ni utekelezaji wa mradi wa maji Karatu. Kumbuka kwamba kilio kikubwa cha wananchi wengi ambao walimchagua Dr. Slaa kilikuwa ni maji. Baada ya kupiga hesabu zake na kuamini kuwa serikali isingepeleka mradi mkubwa wa maji Karatu, kwani Dr. Slaa angepata umaarufu mkubwa zaidi kwa wananchi, aliamua kutafuta wafadhili ili kutekeleza mradi huo. Lakini baadaye mradi huo ulikuwa ukisuasua kutokana na kile ambacho alikitaja kama hujuma kutoka kwa watendaji wa serikali. Hivyo Dr. Slaa aliamua kutangaza kuitenga serikali katika kushirikiana nayo, na akaamua kutekeleza mradi huo kwa kushirikiana na wananchi tu. Alipiga mkutano mzito wa hadhara Karatu mjini na kutangaza kutoshirikiana na serikali katika utekelezaji wa mradi huo, huku akiwataka wananchi wajitokeze katika uchimbaji mitaro, utandazaji wa mabomba na kufyeka vichaka, ambapo maelfu ya wananchi walijitokeza, huku yeye akimlima barua mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Arusha, Waziri Mkuu Frederick Sumaye na Rais Benjamin Mkapa kuwa amechoshwa na hujuma za serikali. Dr. Slaa akiwa na vijana wa kazi kama Jubilate Mnyenye aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya mradi na Steven Siai aliyekuwa mkurugenzi wa mradi na wananchi wa Karatu walifanikisha mradi wa maji ulioleta neema kubwa kwa umma. Mpaka unafika uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, maji yalikuwa bwerere kwa wananchi wengi wa Karatu. Hapa ungewaambia nini kuhusu ubaya Dr. Slaa ili wakuelewe? Walimuona kama mkombozi wao. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, Dr. Slaa alifanya kampeni nyepesi kabisa, huku akiwaomba wananchi wampe madiwani angalau 9 ili Chadema iweze kuunda baraza la madiwani la halmashauri ya Karatu.
na kuwa na uwezo wa kukusanya mapato na kupanga miradi ya maendeleo. Wananchi wa Karatu walitii wito wa Dr. Slaa na kumpigia kura nyingi zilizompa ushindi wa kishindo kuwa mbunge, lakini pia hapo hapo wakamchagulia madiwani wa Chadema katika kata 10 kati ya 13 za Karatu. Huu ulikuwa ushindi mkubwa ambao uliwezesha Chadema kuongoza halmashauri kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa siasa za vyama vingi, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Karatu ikiwa ni ya kwanza kuongozwa na chama cha upinzani kwa upande wa Tanzania bara. Hii ndio ilikuwa safari ya kuifanya Karatu kuwa ngome kuu zaidi ya upinzani Tanzania, kiasi kwamba mpaka kufikia mwaka 2020 Karatu ilikuwa ni jimbo pekee la Tanzania bara ambalo halijawahi kuchagua mbunge wa CCM tangu siasa za vyama vingi zianze. Dr. Slaa alidumu kama mbunge wa Karatu kwa miaka 15 kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2010, na hata alipoamua kwenda kugombea urais kupitia Chadema mwaka 2010, bado Karatu waliendelea kuchagua mbunge wa upinzani. Walimchagua mchungaji Israel Yohana Natse, na ilipofika mwaka 2015, licha ya Dr. Slaa kujitoa Chadema, lakini Karatu walimchagua Willy Kuambalo kuwa mbunge wao. Dr. Slaa ni mtu mtata hasa na ni ngumu sana wa kuvumilia jambo analoliona alipo sawa, kwani hata Chadema ilipokuwa ikiongoza halmashauri ya Karatu bado alikuwa akiibuka na kueleza kuna ufisadi umefanywa na mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kuna wakati magari ya serikali aina ya Tipa, Nissan ST, Land Cruiser Hardtop na trekta vyote viliuzwa na halmashauri ya Karatu kwa shilingi milioni 7 tu kwa madai kuwa ni mabovu na chakavu, jambo lililofanya Dr. Slaa awe mkali kama mbogo na kumshambulia mwenyekiti na madiwani wakiwemo wa chama chake. Jambo hili lilisababisha serikali ya mkoa ingilie kati na kuagiza mali hizo ziuzwe upya, ambapo ziliingizia halmashauri milioni 44 tofauti na milioni 7 za awali. Kwa kuwa Dr. Slaa alipenda kuishi kwa ukaribu sana na wananchi wake, jambo hili lilifanya apendwe sana Karatu. Lakini pia ustadi wake kwenye kubuni na kuandika miradi ya kimkakati na kuipeleka kwa wahisani kulifanya asukume shughuli nyingi za kimaendeleo Karatu bila ya kuitegemea serikali kuu. Ujenzi wake wa hoja na kuibua masuala ya ufisadi na kuwataja wahusika bila uoga kulifanya awe maarufu nchi nzima. Septemba 15 mwaka 2007, akiwa bado mbunge, Dr. Slaa alitikisa nchi katika mkutano mkubwa wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Temeke Mwembeyanga na kutaja orodha ya vigogo aliyowabatiza jina kuwa ni mafisadi wanaolitia aibu taifa, yani list of shame. Wananchi walishangaa ni vipi mbunge huyo amepata ujasiri wa kuwataja vigogo wakubwa wa nchi hii hadharani na tuhuma za ufisadi bila kuhofia. Baadhi ya majina ya moto kabisa yaliyotaja yalihusisha rais aliyekuwepo madarakani Jakaya Kikwete na rais mstaafu Benjamin Mkapa. Alimtaja pia Andrew Chenge aliyewahi kuwa waziri na mwanasheria mkuu wa serikali. Akamtaja pia aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Daudi Ballali, waziri mkuu Edward Lowassa, mbunge wa Igunga na mfanyabiashara Rostam Aziz na wengineo, akiwemo aliyewahi kuwa waziri wa fedha Basil Pesambili Mramba, mwanasiasa mkongwe na wakili mashuhuri Nimrod Mkono na katibu mkuu wa wizara mbalimbali Patrick Rutabanzibwa. Orodha hii ilidaiwa kuwa ndiyo watu 11 ambao ni vinara wa ufisadi Tanzania. Ilidokeza uhusika wa mtu mmoja mmoja katika masuala ya ufisadi. Dr. Slaa alisoma bila wasiwasi mbele ya wananchi katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, ambapo baadaye ilikuja kubainika kuwa Dr. Slaa aliandaa orodha hiyo kwa kushirikiana na mwanasheria wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Vyombo vingi vya habari vilisita kuchapisha wala kutangaza taarifa hii kuhusu orodha ya watuhumiwa 11 wa ufisadi iliyohusisha vigogo wa serikali akiwemo rais aliyekuwamo madarakani. Hata hivyo, gazeti la Mwanahalisi lenyewe lilijilipua na kuchapisha orodha hiyo bila uoga katika ukurasa wa mbele, jambo lililofanya nchi kuzizima, huku ikielezwa kuwa zaidi ya nakala 100,000 za gazeti hili ziliuzwa na bado likawa linagombaniwa sokoni kutokana na kiu ya wananchi ya kutaka kusoma taarifa hiyo. Jambo hili lilimwongezea umaarufu na umashuhuri kote nchini Dr. Willibroad Peter Slaa, kiasi kwamba jina lake likawa likitajwa katika kila vijiwe vya soga za siasa, huku akikoleza mijadala mingine ya ufisadi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa chini ya uongozi wa swaiba wake Spika Samuel Sitta. Ndani ya bunge alikuwa kinara wa mijadala yote iliyohusu ufisadi wa EPA, Meremeta, Tangold, Kagoda, Richmond, Dowans na mingineo mingi.
Muda huo huo akiwa katibu mkuu wa Chadema, Dr. Slaa aliongoza operesheni kali za Chadema zilizokijenga chama ikiwemo Operation Sangara ikijikita katika kanda ya Ziwa, na matokeo yake ikiwa ni Chadema kushinda majimbo 8 ya ubunge kanda ya Ziwa mnamo mwaka 2010, ambapo yeye pia alikuwa mgombea urais wa Chadema. Majimbo hayo yalikuwa ni Ilemela, Nyamagana, Ukerewe, Musoma mjini, Meatu, Bukombe, Maswa Mashariki na Maswa Magharibi. Kote huko Chadema walishinda ubunge kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, kalamu ya Charles William kupitia Day 2 News inaishia hapa kwa siku ya leo, ambapo tumekupitisha kwenye historia ya visa na mikasa ya Dr. Slaa na jinsi alivyoihama CCM kwenda Chadema na kugeuka kuwa lulu na jabali kuu la siasa za chama hicho. Sasa tukutane katika sehemu nyingine ya makala hii, ambapo tutakusimulia visa na mikasa iliyotokea hadi Dr. Slaa kupitishwa kuwa mgombea urais wa Chadema mwaka 2010, ingawa yeye alikuwa hataki kugombea, na jinsi alivyojitoa Chadema mnamo mwaka 2015 baada ya Chadema kubadili gia angani na kumkaribisha mgombea urais Edward Lowassa, ili hali yeye ndiye aliyekuwa ameshaandaliwa kugombea na chama chake. Hii ni Sauti ya Zungu. Shukrani kwa mwandishi wa makala hii, shahidi wa Jamhuri Charles William. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Day 2 News for more stories. Na kama utahitaji kutangaza bidhaa au biashara yako na sisi ili iwafikie mamilioni ya watazamaji wetu, basi tupigie simu kwa namba zifuatazo: 0699 491 697, yani 0699 491 697, au tuandikie kupitia @CharlesWilliam2 na @officialzungu_ pale Instagram. Hii ni Day 2 News. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.